Muulizaji anasema kuna baadhi ya wazazi zikija posa za watoto wao mara hutazama kabila na mwisho kukataa na kusema kabila ya chini. Je, kidini yapo hayo au inajuzu baba kumkatalia posa mwanawe kwa ajili ya kabila? Jawabu: kwa mujibu wa wenye ilmu, jumhuri ya mafuqaha, yani maulama, wamezingatia kuwepo usawa baina ya mwanamme na mwanamke ambaye anataka kumuoa katika mambo fulani yanayozingatiwa katika ndoa. Kisha wameikhtilafiana maulama ni mambo yepi yanayopasa yazingatiwe katika usawa wa mwanamme na mwanamke ambaye anataka kumuoa. Kumetajwa dini kwamba wote wawe ni watu wa dini, kwa maana mume awe ni mtu wa dini ndio walii wa mwanamke anaweza kumkubalia kumwozesha binti yake. Akiwa ni mtu fasik, mtu hajashika dini, basi atamkatalia, yani haimlazimu kumwozesha, japo kama ni Muislamu lakini si mcha Mungu, ni mtu asiyosali au mtu mwenye maasi. Kwa hivyo anakuwa yeye si sawa na huyu mwanamke ambaye anataka kumwoa. Kama mwanamke huyu ameshika dini, hawi sawa naye katika jambo la dini, hakuna kafaa. Jambo jingine limetajwa alhurriya, ukuwa huru, yani akiwa mwanamme ni mtumwa, basi yule ambaye ana binti inamfalia kumkatalia huyo mwanamme japo kwamba ni Muislamu, ikiwa yeye ni mtumwa. Kwa sababu inajulikana ni mtumwa, watoto wake wanakuwa wanaingia katika utumwa vile vile, wanakuwa ni watumwa wa yule ambaye kammiliki huyu baba yao, na kwa ajili hiyo ni aibu katika mume. Halazimiki wali kumwozesha binti yake mtu aliyekuwa mtumwa. Vile vile imetajwa nasab. Nasab yani kuwa nasab yake huyu mume ni katika nasab zinazotambulikana. Kwa mfano vile vile mtu aliyekuwa amewahi kuwa mtumwa ambaye anaitwa maula, basi yanaonekana kwamba yeye nasabu yake iko chini kuliko mtu ambaye nasabu yake kabisa haikuingia katika utumwa. Bali wako wanatofautisha hata katika makabila ya Waarabu wenyewe. Kwa mfano Imamu Abu Hanifa anasema Al-Qurashi atakuwa ni sawa na Qurashia, lakini Mwarabu mwingine asiyokuwa Qurashi, si Quraishi, basi hawezi kuwa sawa na mwanamke wa Kikureishi, kwa maana hawezi kuozeshwa mwanamke wa Kikureishi. Mwarabu alikuwa sio katika kabila Quraishi, ingawa kabila la Quraishi ni kubwa, ndani yake mna matawi mbalimbali, yale hapana neno baina yao, wanaweza kuozeshana, lakini alikuwa Mwarabu tu wa kabila ambalo si katika Quraishi hawezi kuozeshwa mwanamke wa Kikureishi. Vile vile anasema Abu Hanifa, mtu alikuwa ajami, kwa maana alikuwa si Mwarabu, ajami, basi si sawa katika ndoa na mtu alikuwa Mwarabu, kwa maana yeye anaona vile vile mtu alikuwa Mwajemi, yani alikuwa si Mwarabu, hawezi kuozeshwa mwanamke alikuwa Mwarabu. Kwa hivyo hata Waarabu wenyewe wanatofautiana. Mfano Mwarabu alikuwa si Quraishi hawezi kuwa sawa na Quraishi, lakini Waarabu wenyewe kwa wenyewe basi hawezi kuozeshwa aliyekuwa Mwarabu, hata ikiwa huyo alikuwa si Mwarabu, ni mweupe. Mfano Waajemi hapo zamani zaidi walikuwa wanaitwa watu wa Faris. Kwa hivyo hiyo ni kuzingatia nasab katika ndoa. Na wako waliotaja mpaka sinaa, yani kazi ya huyo mume au Ya wazazi wake. Kuna baadhi ya kazi zilikuwa zinachukiza, kwa hivyo wakawa wanazichukulia kwamba ni duni, na kwa hiyo yule ambaye anakuja kuposa akiwa anafanya kazi ile au mzazi wake anafanya kazi ile, basi anakuwa yeye si sawa na huyo mwanamke anayemposa, anaweza kukataliwa. Na wengi katika maulama wamechukulia kwamba hii sharti ya usawa ni sharti ya kulazimika ndoa, sio sharti ya kusihi ndoa. Kwa maana ikiwa ni sharti ya kulazimika ndoa, kwa maana ikiwa haipo hii kafaa, haupo usawa, basi ndoa ile inaweza kuvunjwa na wale ambao hawakuwafi kwa vile usawa haupo, wanaweza kuivunja, haitokuwa imelazimika ikawa haiwezi kuvunjwa. Lakini sio sharti ya kusihi ndoa, kwa maana ndoa inasihi, na kwa maana hiyo ikiwa wote wataridhika, pamoja na kwamba usawa haupo, mwanamke karidhika na mawalii wake wameridhika, basi ndoa ni sahihi. Kwa hivyo ndoa inajuzu baina waliokuwa sio sawa katika mambo hayo, ikiwa mwanamke mwenyewe ataridhika na mawalii wake wataridhika. Lakini inakuwa kama tulivyosema ni sharti ya kulazimika ndoa, sio sharti ya kusihi. Kwa maana ikiwa wako ambao hawakuwafiki wanayo haki ya kuitengua, inakuwa haikulazimika, inaweza kutenguliwa kwa mujibu wa wenyewe. Sasa wengi katika maulama, jumhuri ya maulama wamesema hiyo ni sharti, yani usawa baina mume na mke katika mambo hayo ni sharti ya kulazimika ndoa, sio sharti ya kusihi. Kwa maana ikiwa wataridhiana ndoa inasihi, lakini kama kuridhiana ndoa inaweza kuvunjwa na kuwa haikulazimika. Na hiyo ndo kauli ya wengi, isipokuwa kuna riwaya kwa Abu Hanifa au kwa madhehebu ya Kihanafi kwamba ni sharti ya kusihi, kwa maana haisihi hata hiyo ndoa kama hapana usawa katika mambo hayo yanayozingatiwa. Na vile vile riwaya ipo kutoka kwa Imam Ahmad vile vile kwamba usawa ni sharti ya kusihi ndoa, ikiwa haupo usawa basi ndoa haisihi. Hii ni riwaya, kwa maana kuna riwaya nyingine kutoka kwa Abu Hanifa na kutoka kwa Imam Ahmad kwamba wanakubali kwamba ni sharti ya kulazimika ndoa, sio sharti ya kusihi. Na kauli ya kwamba ndiyo sharti usawa kuwepo ni sharti ya kulazimika ndoa, sio sharti ya kusihi ndoa, vile vile imepokewa kwa Imam Jabir bin Zaid rahimahullah, imamu wa madhhabu ya Kibadhi, kwamba anachukulia vile vile kwamba ndoa inasihi hata kama usawa haupo. Lakini kwa upande mwingine sharti ya dini ndiyo inayopasa izingatiwe zaidi, bali kwa mujibu wa kauli ya Sheikh wetu Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahullah wa raah, amesema kwamba usawa unaozingatiwa kisheria ni usawa wa dini, kutokana na dalili nyingi za Qur'ani na za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba zile hadithi zilizopokewa zikawa zinataja sharti ya usawa katika nasab na mengineyo, anasema hazikusihi, zina udhaifu ndani yake. Na kwa hivyo anasema la kutegemewa ni dalili zinazoonyesha kwamba Waislamu wote ni sawa. Kwa hivyo usawa unaotakiwa ni wa dini tu, huu ndio ambao umetajwa katika Qur'ani na vile vile katika hadithi. Kwa mfano Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna akramakum inda Allahi, aliyembora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni yule aliyemcha Mungu zaidi kati yenu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezingatia ucha Mungu kwamba ndio unamfadhilisha mmoja juu ya mwingine, lakini wote ni sawa. Na vile vile hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mfano alisema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni yule ambaye mnamridhia dini yake na khulqa yake, yani tabia zake, basi muozesheni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kazingatia vile vile usawa katika dini.
Ikiwa mtu amekuja mwenye kushika dini na ni mwenye tabia nzuri, mwenye hulka njema, basi aozeshwe. Na hayo ndiyo ambayo vile vile yametekelezwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kabla yao Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliyatekeleza hayo kivitendo. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwozesha Zainab binti Jahsh ambaye alikuwa ni Qurashia, mwanamke wa Kikureshi huyu, naye ni binti ammati yake, yani binti wa shangazi yake. Basi alimwozesha nani? Kamwozesha Zaid bin Haritha ambaye alikuwa ni maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maula wa Mtume kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyemkomboa katika utumwa, na mtu atapokombolewa katika utumwa basi anakuwa ni maula wa yule ambaye kamkomboa. Kwa hivyo anaambiwa ni maula wa Mtume kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa kamkomboa. Na kama tulivyosema, walikuwa wakichukulia kwamba mtu aliyekuwa maula hawezi kuwa sawa na aliyekuwa sio maula, mwenye kabila lake hakuwa mtumwa hapo kabla. Lakini Mtume sallam kalifanya hivi ili kivitendo, kamwozesha binti wa shangazi yake Zainab binti Jahsh, kamwozesha Zaid ibn Haritha. Vile vile kamwozesha Fatima binti Qais ambaye ni mwanamke wa Kikureishi, vile vile kamwozesha Usama bin Zaid. Vile vile imekuja katika riwaya, imekuja imethibiti katika sira kwamba Bilal bin Rabah ambaye aliwahi kuwa mtumwa hapo kabla akakombolewa na Abu Bakar radhiyallahu anhu, alikombolewa na Abu Bakar akawa huru. Kwa hivyo ina maana alikuwa ni maula. Basi alimuoa ukht, yani ndugu yake Abdurrahman bin Auf. Bilal bin Rabah alimuoa dada yake Abdurrahman bin Auf. Vile vile Salim ambaye alikuwa ni maula wa Abi Hudhaifa, huyu Abu Hudhaifa bin Utba bin Rabia katika Makureshi, alikuwa amemkomboa huyu Salim ambaye alikuwa utumwani kabla, kwa hivyo akawa ni maula wake. Basi alimuozesha bint ndugu yake, kamwozesha yani binti wa ndugu yake ambaye ni Alwalid bin Utba bin Rabia. Kwa hivyo kama anavyosema Sheikh Al-Qannubi hafidhahu Allah raa, hilo lilitekelezwa kivitendo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo hakuna dalili iliyokuwa sahihi ya kuzingatia nasab. Na kwa kweli mufti wetu wa Oman Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahu Allah wa raah, vile vile anachukua kauli hiyo kwamba nasaba sio inayotakiwa izingatiwe, watu wazingatie zaidi dini, yani usawa katika dini na uchamungu na tabia njema, kama alivyotuongoza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni yule ambaye mnamridhia dini yake na khulqa yake basi muozesheni. Hivyo ndivyo anavyosema Samahat Sheikh vile vile mufti wetu mkuu wa Oman hafidhahullah wa raah. Lakini ametaja pia kwamba baadhi ya haya yanayozingatiwa huwa katika baadhi ya jamii yanazingatiwa kwa kiasi kikubwa mno na watu, kiasi ya kwamba ni tabu sana kutokana nayo watu, yani kwa maana kuachana nayo si jambo jepesi katika baadhi ya jamii, kwa maana inawezekana ikawa watu walikuwa hawakuyazingatia hayo wakajitia dosari kubwa katika jamii mpaka ikapelekea wao sasa wawe watoto wao ambao wametokana na ndoa zile ambazo haikuzingatiwa mambo haya, iwe sasa wanaonekana ni duni, pamoja na kwamba hapo kabla walikuwa wakionekana ni katika watu wenye nasab za juu na watu wanapendelea kwenda kuoa kwao, lakini baada ya kutokea kuwa wameozesha watu waliokuwa si sawa na wao katika nasab, baada yake Watu wakawachukulia kwamba wao ni duni katika nasab, hawaendi tena kuoa watu wenye nasab kwao wao. Kwa hivyo yanaweza kuwa haya yanapitikana katika baadhi ya jamii kiasi kwamba inakuwa ni dosari kubwa mtu linampata akiwa hakuyazingatia hayo, na mpaka vizazi vyake vinaingia aibu. Na kwa ajili hiyo Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raa anasema ikiwa katika jamii yanazingatiwa kwa kiasi hicho, basi mtu hana kosa ikiwa atamkatalia yule ambaye hayuko sawa na nasabi yake katika kumwozesha binti yake. Atasema akiwa atamkatalia atakuwa hana kosa kwa kuchelea madhara haya yasije yakamkuta mpaka patapokuwa pana ufahamu wa watu wote katika jamii, pana yani mazingatio ya sheria kama inavyopasa, kiasi kwamba watu wote wana muamko wa kutosha wa kuona kwamba hakuna linalopasa kuzingatiwa isipokuwa usawa katika uchamungu au katika dini. Usawa katika dini, kukamata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitekeleza kivitendo na kuacha maasi na kuwa ni katika waumini wa kweli wacha Mungu. Hili ndilo ambalo linapasa lizingatiwe. Lakini pamoja na hayo, anahimiza mufti wetu mkuu wa Oman hafidhahullah wa raa kwamba iwapo mwanamke ataridhia na mawalii wataridhia, basi wasirejee nyuma, washike hayo aliyonasihi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha vile vile anatoa tanbihi kwamba ndoa si jambo la kulazimishwa mtu. Kwa hivyo asije mtu akamlazimisha binti yake kuolewa na yule ambaye yani hakumridhia, wala mwanamume vile vile asije akalazimishwa kuozeshwa mwanamke ambaye hakumridhia. Lazima hawa wawili vile vile izingatiwe ridha yao. Kwa hivyo hawezi kutokezea mtu vile vile akasema lazima amuozeshe binti yake mtu fulani kwa sababu ni mcha Mungu, ni mtu kashika dini, pamoja na kwamba binti yake hamtaki yule mtu wala hakumridhia. Hilo vile vile kasema haipasi lifanywe, kwa sababu mara nyingi linapelekea ndoa ile kufeli na kuharibika, na matokeo yake panatokea matatizo makubwa katika familia hizo mbili. Kwa hivyo kama kwa ufupi, suala la kuzingatia usawa katika kabila wamehtilafiana maulama, ingawa wengi katika maulama wamesema ni jambo katika yanayozingatiwa katika usawa baina ya mwanamume na mwanamke ambaye anataka kumwoa, lakini kauli iliyokuwa imepewa uzito zaidi na mufti wetu mkuu wa Oman pamoja na kama tulivyosema Sheikhna Al-Qanubi hafidhahuma Allah wa raahuma, ni kwamba usawa unaozingatiwa zaidi ni katika dini, watu kuwa sawa katika kushika dini. Mmoja akiwa fasik, mwingine ameshika dini, basi haimfalii kabisa kumkubalia yule wali mtu huyo kumwoa binti yake. Ama mambo mengineyo, basi ikiwa wataridhia hapana neno, isipokuwa kama tulivyosema, kama jamii inazingatia kiasi ya kwamba watu ni shida sana kuyaacha, basi wanaweza wakawa na udhuru, yani kutokubali kumwozesha binti yao kwa mtu ambaye hakuwa sawa katika baadhi ya mambo mengineyo, ikiwa jamii yao itawatia dosari na aibu kiasi ya kwamba watapata shida kubwa katika jamii, mpaka familia yao itakuwa inachukuliwa katika hao waliokuwa duni kabisa, ambao watu wanaona aibu kwenda kuposa kwao na kuoa kwao. Kwa hivyo jambo kama hilo, anasema Sheikh na mufti wetu mkuu wa Oman hafidhahullah raa, hawezi mtu kukalifishwa lile ambalo haliwezi. Kwa hivyo ikiwa imefikia hivyo, anao udhuru, lakini vinginevyo kama hapana hiyo watu wote wameridhika, basi anasema ndivyo inavyopasa wakimlie, yani kuozesha mtu ambaye kashika dini na mwenye tabia njema, hata ikiwa katika mambo mengine hayuko sawa na binti anayetaka kuolewa. Wallahu alam. Naam, kabla hatujaendelea na suala linalofuata, Nitapenda kunabihisha kwamba nilisahau kumtaja Imam Shafi'i katika suala lililotangulia. Nini yeye rai yake? Yeye ni katika wanaozingatia mambo yale ambayo yanazingatiwa katika ndoa ili upatikane usawa baina mwanamume na mwanamke ambaye anataka kumwoa, lakini yeye pia ni pamoja na jumhuri ya wenye ilmu kwamba haya yanazingatiwa katika kulazimika ndoa, sio katika kusihi ndoa, kwa maana ya kwamba ndoa inasihi ikiwa wenye haki ya kuyazingatia wameridhika, nao ni mawalii na mwanamke mwenyewe. Ikiwa wameridhika, basi itakuwa wameacha haki yao, na kwa hivyo ndoa inasihi. Lakini ikiwa hakuridhika, kwa hivyo ndoa hailazimiki, kwa maana inaweza kutenguliwa na ambao hawakuridhika. Wallahu aalam.